Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, Queen Darleen
Kama kawaida yake
bado anazidi kuonesha jeuri bwana, zidi ya mke mkubwa.
anamtetemesha bana. Mambo ya ukewenza ni shida sana, ni uvumilivu kwa wanawake, lakini kwa sababu hakuna mwanaume ambaye ashagai kuwa na yani mwanamke mmoja akawa na wanaume wawili, yani wote afu wakajulikana kwamba hawa ni waume zangu na wakavumilia.
Sana. Wapo. Nasikia sijui Kenya bwana ishagawahi kutokea hiyo bwana. Sijui Kenya sijui wapi.
Kwa manake mwanamke anakuwa na wanaume wawili na mnafahamiana kwamba mimi bana naenda leo kwa mwana hatari sana.
Hatari ndugu yangu, hatari. Wapo.
Yani huyo hawa ndio wasema huyo mwanaume au hawa wanaume wana roho ngumu sana. Kwa sababu kuvumilia mwanamke wako anawamiliki nyewe wawili, kwanza anakuwa na kitu gani cha special zaidi cha kuweza kuwamiliki nyie?
Pesa ndugu yangu.
Labda ni pesa. Sisi unajua sometimes vijana ndio watu ambao tutafute pesa, kwa sababu kama unaweza mwanamke akawa na maamuzi hadi kusema wewe unaona sasa unanichanganya, inabidi mimi nioe mwanaume mwingine, lakini wewe utakuwepo. Sababu amekushusha sana samani.
Kweli. Sasa jana bwana tuweza kuwaletea moja kati ya kitu hivi ambacho Queen Darleen aliweza kukiandika kwenye akaunti yake ya Instagram kuhusiana na swala zima, wengi wakatafasiri kwamba amerusha kidongo kwa mke mkubwa, au sio? Lakini tena leo bwana unaambiwa Queen Darleen kaja tena na vijembe vipya bwana.
Juu ya mke mkubwa.
Ya zidi ya mke mkubwa. By the way ni kwamba anaomba leo tukutane. Tukutane sisi pamoja na yeye Queen Darleen huyo. Sisi pamoja na yeye pale Mbezi Beach. Anasema kwamba mama mkubwa ana jambo lake. Anasema mamake Bakris yeye. Anasema kwamba nawaza hivi niingie na kiroboto au niingie na dafu? Sielewi tu.
Mbona kama vile vijembe. Unajua kesho ndo 40 ya mtoto wake.
Okay.
Kesho siku ya Jumaa, kesho si Jumamosi. Ya itakuwa ndo 40 ya mtoto wake.
Okay. So anasema kwamba anawaza aingieje, aingie na kiroboto au niingie na dafu. Huyu mwingine anasema akaja akaandika tena ujumbe kwamba sasa kabla ya kuja mama mkubwa B, rekebisha upele wako, usisahau kuvaa na kigodoro chako mama B, mwanamke ni tai yako. Yeah.
Mama mkubwa B
Mama mkubwa manake nani huyo?
ndo nani, ndo Sabla.
Ndo Sabra.
Kwa sababu Sabla mwisho kusema kwamba mimi kwa yule mtoto nina engo zangu ambazo naingia.
Mama mkubwa, mama wa kambo.
Mama mkubwa, mama wa kambo, si mama mdogo, kwa maanake mashangazi wa mtoto, shangazi, kwa maanake anaingia kwenye, kwa maanake ukitaka kuja rekebisha kwanza kipele chako. Unajua huwa na kidoti hapa cheusi. Sasa anaambiwa ukitaka kuja kwanza rekebisha hicho kidoti.
Rekebisha hicho kidoti bwana.
Jamani. Yaani kidongo kinaonekana kabisa hiki hapa kinaenda kwa mhusika. Queen wa moto.
Lakini sidhani kama hili ni dongo ndugu yangu. Rekebisha kipele chako hicho manake.
Alafu usahau kuvaa usisahau kuvaa kigodoro. Maana vidongo ndugu yangu, yani maanake yeye kumbe sio OG. Wanaomuonaga hivyo nini kwenye sio yeye, ni kigodoro.
Kigodoro.
Hatari sana.
Lakini vile vile Queen Darleen bwana. Queen Darleen bwana ameweza kuposti bulungutu la pesa. Nimejaribu kuhesabu pale yale mabunda yale kwa sababu bunda moja pale ni milioni 1.
Milioni 1.
Kama ambavyo unaona hapo bunda moja ni milioni 1, so kuna mabunda 10.
Kwa maanake milioni 10 sasa.
Milioni 10
Milioni 10 kutoka kwa mume wake.
kutoka kwa mume wake. Alafu akaja akaandika kwamba Baba B.
Balkis.
Baba Balkis. Anasema kwamba Isiaka, asante sana. Mimi hii inanitosha. Kama utaniongezea mimi simo. I love you, I love you, I love you, I love you, I love you more. Alafu akasema kwamba Balkis, akaweka tena Balkis Isihaka. Unaona?
Ni hatari sana.
Anasema kwamba ukiniongezea mimi simo.
Mimi simo, lakini mimi hiyo inanitosha.
Mimi inanitosha. Maana hii inawezekana ni zawadi ndugu yangu.
Kwa asili inawezekana ni zawadi ndugu yangu. Unajua bana, mwanaume kama ulikuwa haujabahatika kupata mtoto afu mwanamke mmoja akaja akakutunuku, lazima umpe thamani kidogo, yani uonyeshe kwamba kweli nimefurahia ujio au mtoto wangu.
10 million.
Kwa sababu na mimi naanza kuitwa baba kama tunavyomuona wanavyosema Diamond kwamba ndo alikuwa Zari ndo mwanamke wa kwanza kumletea zawadi za watoto na akaheshimika kuitwa baba, kwa sababu wengine walikuwa wanatoa mimba wanafanyeje. Kwa hiyo yeye alipokuja alimheshimisha. Kwa maana yake lazima afurahie. Lazima afurahie na kubizawadi kama hivi. Kama una nafasi ya pesa unatoa.
Kwa hiyo Isiaka kutoa pesa kwa mke wake 10 million kawaida sana.
10 million. Sijui amekusanya jamaa miezi mingapi
Kwa manake anafanya biashara ndugu yangu anapata pesa. Kwa maana yake sasa hivi dada yetu hapa Queen Darleen bana, hata mambo ya muziki kama unapata milioni 10 upo tu ndani kutoka kwa mume wako kama ukafanyia matumizi yako, hata muziki unaweza kupumzika kabisa kama watu, sasa kwa nini sasa niendelee kujisumbua majukwani kupiga kelele mara kuandika ni nini? Sawa, nimeshakuwa msanii, ishapita hiyo, acha niwe burudani na mume wangu. Mume wako mimi anakutunza milioni 10.
Milioni 10 bwana, inawezekana Ya, inawezekana sijui ilikuwa ni jana Nasema kwamba watu wanasema bwana walimuona Kwenye boti anaelekea Zanzibar, sijui
Pesa nyingi bana. Okay. Yupo kwenye boti. Kwenda Zanzibar, watu wanasema kwamba naenda kumnunulia ndinga. Huenda tukaona kesho kwenye 40 za mtoto wake Barkis.
Au badala ya ndinga ndo mpewe hiyo.
Au ndio kwa akapewa hiyo milioni 10 kwamba akatumia tumia sangalia mwenyewe cha kufanya.
Maana akiongezea hapo zaidi na akiongezea hata milioni 2 anapata yake ndinga safi. Au hata hiyo milioni 10
Lakini anaweza kana akapata gari hata hata kilomita 900,000 au milioni 100 akapata kutumia.
Akapata gari yake safi.
Lakini mwanamke anapenda sana usimpe pesa. Umletee hata ndinga sikio kapatipati kama zile, afu kumwambia hapo zawadi. Ndio zile utaonaga zile surprise, wow, wanaanza kujilizaliza kizungu lakini hawawezi. Kwa ndo hivyo, lakini ndo mahaba. Sasa mke mkubwa anaweza kawa na yeye anatamani vitu hivi avipate. Kwa sababu huenda anapewa,
Lakini Yesu unamuona na biashara.
Huenda huwa anapewa, lakini kwa sababu hapendi labda kuposti posti mtandaoni, anaweza kawa yeye anapewa hata milioni ngapi afu anachili, anaongeza kwa biashara yake. Queen yeye anataka mtetemeshe kwamba nimepewa hizi. Asante, afu anamwambia aliyempa hizi pesa mume wangu milioni 10. Ah, hatari sana.
Kwa maana yake mke mkubwa hata akiona vile hata usiku anaweza kuwa anamuuliza, kwa wewe umeamua kumpa milioni 10 Queen Darleen kwa sababu gani?
Kwa sababu gani? Kaambia kwa sababu akajifungua.
Lakini sina jana nilikupa milioni 8.
Yes, ana biashara, sasa yeye yupo nyumbani nini nini. Kwa inabidi nimpe nimwezeshe kidogo.
Sema kitu kimoja ambacho yule mke mkubwa anaonekana atetemeki sana ni kwa sababu ya nanili.
Yeah.
Ni kwa sababu ya ana biashara yake.
Okay.
Sasa umeona yeye ni mjasiriamali anapambana. Kwa manake mtu aga anatetemeka akiona ma surprise kama yale.
Alafu hana mchongo wote.
Alafu yeye hana mchongo wote, yupo tu ndani.
Kweli.
Kidogo aginamtetemesha, lakini kama mtu ana biashara yake.
Lakini hata Queen si ni mwanamuziki. Kwa maana yake anapiga sehemu zote mbili mbili.
Na biashara pia.
Na ni kweli
Ana biashara yeye na pamoja na mume wake.
Okay.
Sijui anauzaga ni nini unajua. Kwa hiyo maana yake sasa ndio hivyo mambo yanazidi kutaradadi. Queen Darleen Queen Darleen bwana ametuomba tukutane Mbezi Beach
anamtetemesha. Kuelekea 40 ya mtoto wake.
Kwenye 40 ya mtoto wake Ya, kwa kweli ni kitu ambacho ni kizuri sana.
kwa siku ya kesho.
Kitu ambacho ni kizuri. Sasa tutahudhuria na tutawaletea vyote ambavyo vitatokea
vitakavyokuwa vinaendelea kule.
Ndio kazi yetu ndugu yangu, Inabidi tuende.
Ya, kabisa. Inabidi tufanye hivyo ndugu yangu. Sasa tufanyeje? Kwa sababu ndo kazi yetu kuleta habari kwa wanatugeza, wa enjoy kinachoendelea.
Kwa hiyo tutaenda kule tutaangalia nini na tutawapatia.
Huenda anaweza kaja pia na mke mkubwa akawepo na yeye kwa sababu ile ni
Sasa amekaribishwa.
Kwa sababu ni lakini kakaribishwa kama vile dongo ndugu yangu. Hakikisha unatoa upele wako.
Amesema hakikisha unarekebisha upele wako, sio unatoa.
Kurekebisha maana yake ni aje?
Sasa mbona unaongezea? Kurekebisha ni maana yake uweke vizuri tu, kwa sababu kile uwezo kukitoa kwa Makeup nini?
Alafu vaa kigodoro. Alafu vaa kigodoro.
Matani hayo masiala hapa na pale.
Okay. Sawa sawa, okay.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nayo na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa kwa kubonyeza button ya neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote kwa wakati. Chao.